Anasema babu yangu, mtu maskini au mchochole hufanya kazi kwa bidii, kila siku anarauka. Mwenyewe anasema kwenda kutafuta unga. Naye mtu tajiri anamtumia vibaya huyu maskini, anafanyiwa kazi na kumlipa huyu maskini mchochole pesa mkia wa mbuzi. Mwanajeshi na polisi anawalinda wote hawa, maskini na tajiri. Mlipa ushuru anawalipia ushuru wote watatu, huyu maskini, polisi na mwanajeshi pamoja na tajiri. Benki nao wanawaibia wote hawa kwa hiari yao. Wanakuambia weka pesa zote ulizonazo hapa, zitakuwa salama na pia zitazaa faida. Ukitaka pia tunakukopesha. Ala, hela zangu mwenyewe. Wakili naye anawadanganya wote watano kwa kutumia maneno ya ghilba. Ati ulikwenda haja kubwa msituni badala ya kwenye choo. Wewe utaona ulikuwa unaweka mbolea. Atakwambia hapana, unaharibu mazingira, watakufunga. Lakini nitakutetea. Daktari naye anawapokonya kwa kuwatishia maisha. Lo, moyo wako unapiga kwa kasi sana. Una damu eh? Au una corona eh? Unahitaji oksijeni kwa haraka. Wanakuuzia hewa aliyotoa Mwenyezi Mungu bure. Mwizi naye ama wanaitwa mjini humu mgondi, anawatishia maisha yao hawa wote. Lakini mwanasiasa huja na kuishi maisha mazuri ya raha mustarehe kwa kutumia jasho la hawa wote, akitumia na kuringia jasho la wengine. Tena anajipandisha cheo, anajiwekea hadhi kubwa, anajiita mheshimiwa kwa kutumia jasho la wengine. Ya tafakari hayo.